Kufahamu ni jambo gumu, kuona si jambo rahisi. Ndipo tunaporudi pale kwamba kwa kuwa haujioni ya kwamba wewe ni mwovu, huwezi kutubia uovu wako. Kwa kuwa haujioni ya kwamba wewe umepotea, huwezi kujirekebisha. Kwa kuwa hauoni ya kwamba unaenda kufa, utakufa. Utofauti wa maisha tulio nao unatofautiana na kiwango chetu cha kuiona kesho kabla kesho haijafika. Haleluya! Kuna mtu anatamani kunywa pombe, lakini anauona ufukara pale mbele. Kiu inakuja, anauona ufukara. Kiu inakuja, anaona ameuza mali. Kiu inambana, anaona ndoa yake imevunjika. Kiu inamshika, anataka kwenda na yeye akanywe nao awe mlevi. Anaona jinsi ambavyo amekongoroka. Yaani kabla hajachakazwa na pombe anaona. Sasa anapoona kule mwisho kulivyo kubaya, anakazana kuikataa. Unapoona watu wako smart hawanywi pombe, sio kwamba watu hawapendi pombe, watu wanajikaza kwa sababu wanaijua kesho yao. Tunapoona watu hawakutwi kwenye uzinzi na kwenye mambo ya ovyo ovyo, si kwamba wana mwili tofauti na wakwako, si kwamba hawapati kiu kama wewe, lakini athari zinawatisha. Wanaona madhara, wanajikaza kwa gharama yoyote, wanajizuia, wakiitafuta kesho yao ambayo wanaiona. Haleluya, haleluya. Biblia inasema pasipo maono watu wacha kufanyaje? Kujizuia. Sijizuii kwa sababu sioni faida ya kujizuia. Sijizuii kwa sababu sioni madhara ya kutokujizuia. Nimejiachia kwa sababu sijapata neema ya kuona madhara pale mbele.